Tajwa katika ripoti hii baada ya tume kuitoa rasmi ni kwamba vijana waliingia barabarani kufikisha ujumbe wao kutokana na kadhia mbalimbali za kimaisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unakaa sana na vijana kwa muda mrefu pengine kuliko kitu kingine chochote.
Ndiyo.
Kwa mtazamo na fikra zako wewe, pengine tuambie, wewe unaona vijana wana shida gani?
Kwa jinsi kulingana na mazingira yalivyo, vijana wengi kwanza wana malalamiko ndani yao kwamba mioyo yao imejeruhiwa kwa kulingana na changamoto ambazo wanakutana nazo.
Mm.
Na changamoto kubwa ya vijana ni ajira, kwamba hali ya uchumi imepanda, wengi hawana kazi, na unakuta katika ufahamu wao wa akili zao wanajua ya kwamba kitu ambacho kinaweza kuwapatia pesa ni kuajiriwa pekee.
Mm. Mm, mm.
Kwa hivyo wengi wanasubiri ile ajira, wanasubiri wapate nafasi labda za kuajiriwa mahali fulani ili maisha yao yabadilike ama waendelee na hali za kimaisha.
Mm.
Kwa hivyo changamoto kubwa ya wengi ni ajira.
Mm. Mm.
Na wamesoma, sio kwamba unakuta hawajasoma, wamesoma, wana elimu ya kutosha. Kwa hivyo wanapokuwa wanasoma, ufahamu wao na akili zao, yani katika mawazo yao wanajua kabisa ninasoma, mwisho wa siku ninapata ajira, ninaajiriwa mahali fulani, nafanya kazi.
Mm. Mm.
Sasa mambo yamekuwa tofauti. Sasa utofauti huu wanashindwa kukabiliana na zile changamoto za kukosa kazi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hivyo ndio maana sasa kuna vitu wanatakiwa wakubaliane navyo kulingana na mazingira ambayo yapo.
Mm. Mm.
Kwamba ni kweli ajira hakuna, ni kweli wasomi wamekuwa wengi na nafasi zimekuwa chache, tunafanyaje?
Mm.
Sasa hapo ndo panakuwa na ugumu. Ni namna gani sasa ya kuweza kuwaweka sawa kulingana na mahitaji yao hayo ya wanatamani kuwa na pesa, lakini pia wamesoma, wana vigezo vyote, lakini ajira hakuna.
Mm.
Kwa hivyo mioyo yao inakuwa inaumia, na hasa wanapoona nafasi za kazi labda zinatangazwa, watu fulani fulani wanapata, wao wanakosa, na wengine wanajipa moyo kwa kuomba kazi kila kukicha.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawatia hasira. Wanadhani kwamba serikali yenyewe ina ajira tu, lakini hizo ajira labda zinawekwa kwa ajili ya watu fulani fulani. Kwa hivyo ndani ya mioyo yao, kwa hiyo kunakuwa na manunguniko kama hayo.
Mm. Mm. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kwamba wewe kwa mtazamo wako, kwa jinsi ambavyo umezungumza, unafikiri kwamba kuna baadhi ya fursa ambazo vijana hawazioni labda ama hawajaweza kuzitambua katika mazingira yao?
Hilo linawezekana kwa sababu fursa, kitu chochote ambacho unakiona wewe kinaweza kuwa fursa kwako, lakini mtazamo unaweza ukakufanya ushindwe kuiona fursa mbele yako. Kitu chochote kinaweza kukupa fursa. Tunaona mitandao ya kijamii sasa hivi ni fursa kwa watu wengi, wanapata pesa sana, lakini kuna watu wengine bado hawajaelewa kwamba hii ni fursa, lakini ni kitu ambacho wanakitumia kila siku.
Mm.
Kwa hivyo wengi pia hawajajua kwamba ni namna gani wanaweza kutumia fursa ambazo wanakutana nazo.
Mm. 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 Sasa hivi tukirejea kwenye ile tume, kwenye ile ripoti ya tume, wanakuambia kwamba vijana wengi wamelaghaiwa kutokana na ukosefu wa maisha magumu mtaani, lakini pia na mambo mengine ambayo yametajwa pale.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kwa mtazamo wako unafikiri sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kama kuwatoa vijana katika hilo ombwe?
Kwanza, jambo la muhimu kabisa la kwanza ni kuwapa habari ama kuwahabarisha kuhusiana na ukweli wa mambo ulivyo. Kwa habari ya kusema kwamba wamelaghaiwa, hilo na lenyewe linakuwepo kwa sababu ni vijana na vijana na vijana wanazungumza, kijana na kijana wanazungumza, wanashauriana vitu. Sasa ule ushauri unapokuwa sio ambao wa kuleta tija, ndio hayo mambo yanakuwa yanatengenezwa. Mwisho wa siku unaona kundi kubwa la vijana wenye nia moja, wenye mawazo yanayofanana, wameamua kufanya vile ambavyo wanaona inawafaa wao.
Mm.
Na kwa hivyo jambo la msingi kabisa Ni kuwapa elimu ya kutosha na kutafuta namna gani ambayo wanaweza wakasaidika kulingana na hali inavyokwenda. Ndio.
Lakini wewe kwa jinsi ambavyo kwa mtazamo wako tu ukiwa mkweli wa nafsi yako, ni kweli vijana walilaghaiwa kuingia katika yale matukio?
Kwa yale matukio sio kwamba walilaghaiwa, lakini ni matukio ambayo yanafanana ndani yao. Vijana wengi wana changamoto zinazofanana. Kwa mfano nilivyosema kwamba hawana ajira. Ukiangalia sio swala la kijana mmoja, ni vijana wengi. Sasa wanapozungumza, mimi sina kazi, huyu hana kazi, huyu hana kazi, yale mawazo yao yanaungana, yanakuwa kitu kimoja. Sasa kile kitu kimoja na majeraha ambayo wanakuwa wanapitia labda ya kukosa kazi, maisha magumu, kwa hivyo yale yanawatia hasira, mwisho wa siku wanaamka kama vile. Kwa hivyo pale kwa upande wangu sioni kama ulikuwa ni ulaghai, lakini mimi ninaona ni yale matukio ya kufanana ama matatizo ya kufanana. Unakuta vijana wengi hawana ajira. Vijana wengi yani unakuta wapo hapo tu hawajui wanafanya nini. Lakini ukiangalia wamesoma, sio kwamba hawana akili, wamefaulu pengine kwenye masomo yao na wana uwezo kabisa wa kuweza kufanya kazi, lakini sasa ile ajira hakuna. Kwa hivyo unakuta yale matukio ya kufanana ama zile changamoto zinazofanana mbele yao zinawafanya sasa hawa watu wainuke kama kitu kimoja kulalamika. Na wao wanajua kwamba serikali ina uwezo wa kuwatengenezea maisha bora. Ndio maana unaona lawama zote zinarudi kwa serikali. Ndio.
Sasa jamii ina nafasi gani ya kumpa kijana pressure au kuto kumpa pressure kulingana pengine katika masuala ya kipato na vitu vingine vya namna hiyo? Yaani kwamba jamii inachangia kwa kiasi gani, jamii inayomzunguka kijana husika inachangia kwa kiasi gani yule kijana kupata ile ari na motisha ya kufanya uhalifu au kuvumilia changamoto yake alionayo na kusubiri njia sahihi ya kuitatua?
Kwa habari ya jamii, kama jamii tunaona matukio mengi yapo ndani ya jamii. Changamoto nyingi zipo ndani ya jamii. Unakuta hao wanajamii wenyewe sio watu wa kuzungumza, labda wanapoona mambo fulani kwa vijana labda yanapotoka au hayaendi vile ambavyo inatakiwa kwenda, wengi sio watu wa kuzungumza na vijana. Kwa hivyo unakuta vijana wenyewe hawana ule utaratibu labda wa kuzungumza na wazazi wao. Kwa hivyo tunapokutana nao vijana kwenye makongamano au kwenye mikutano labda makanisani, tunajaribu sana kuwafundisha ama kuwaelekeza. Kwa hivyo inakuwa ni kama vitu vipya ndani yao. Kwa hivyo sio vitu ambavyo wanaweza wakakubaliana navyo kwa haraka, lakini ni msingi tu mzuri ambao tuanze kuona maboresho katika familia zetu. Unajua maadili yakipotoka inakuwa ni ngumu sana kumtengeneza mtu. Kwa hivyo mi nadhani mahali ambapo wanaweza kusimama kabisa kwa ukubwa ni ndani ya familia. Mzazi unamjua mtoto wako, unamjua kijana wako, anza kutengeneza mazingira ambayo yatamsaidia ili kufikia hatima zake kwa namna tofauti tofauti. Kwa hivyo tuwajengee pia namna ama msingi wa kujitegemea. Ili na lenyewe linakuwa tatizo kwa sababu kuna vijana wanatofautiana changamoto. Unakuta kuna vijana wengine pia yani hana anachokifanya lakini yupo ndani ya familia. Unaona umri wa kijana tunajua akifika umri fulani anatakiwa apambane ili aweze kuanza maisha yake labda. Sasa huyu mtu anayekuwa na malengo kichwani kwake kwamba natakiwa sasa na mimi nitakapofika umri fulani nikaanzishe labda maisha yangu mengine. Sasa huyu ni tofauti na yule ambaye anajua baba yupo, mama yupo. Kwa hivyo huyu akili yake haifanyi kazi. Ndio maana tunaona wengi wanakuwepo tu. Umri unaenda, yupo tu, yupo tu nyumbani, yupo tu nyumbani, yupo tu nyumbani. Sasa mtu kama huyu kiuhalisia hawezi kufunguka ufahamu wake. Lakini ni tofauti na yule ambaye anawaza nitakapofika umri fulani nitafanya hata jambo fulani. Unaweza kuona katika maisha haya ambayo tupo, sio kwamba vijana wote Wameajiriwa, sio kweli. Lakini sio kweli kwamba kila kijana ambaye hajaajiriwa hana maisha, sio kweli. Wapo waliofanikiwa na wapo ambao wanajituma kwa kazi tu hizi ndogo ndogo, na unapofanya kazi yoyote halali, Mungu anakubariki, Mungu anakuinua kwa kile ambacho unakifanya, tofauti na yule mtu ambaye amekaa hana kitu chochote anachokiwaza ndani yake, akili yake imejaa malalamiko, manunguniko tu, wangefanya hivi ingekuwa hivi, wangefanya hivi. Kwa hivyo iko tofauti. Kwa hivyo vijana waanze kujengewa msingi kwamba maisha yako hivi, na kuona ya kwamba basi zile mali au ule utajiri wa familia ni wa wazazi, na wao wanatakiwa kupambana kutafuta kwa namna nyingine. Wawape msingi na maelekezo, lakini pia maadili mema ambayo hawatayaacha, yatawaongoza. Siku hizi vijana wengi hawataki kufanya kazi. Wengi wanaamini katika akili yao kulingana na mazingira ya sasa hivi, wanajua kabisa kwamba hata nisipofanya kazi, labda mimi ni kijana mzuri, napendeza nini, atatokea tu mwanamke nitakuwa naye atafanya kazi kwa ajili yangu. Umeona? Mishangazi si wapo au tunawasikia kila siku. Na wapo kweli, sio kwamba wapo. Sasa yale ndio yanajengeka kwenye akili kwamba anaona hawa nifanye kazi ya nini? Umeona, yeye wakati na mtu wangu yupo anafanya kazi kwa ajili yangu. Kwa hiyo hayo nayo ni matatizo. Kwa hivyo vijana wajengewe utaratibu wa kujitegemea, waambiwe, wapewe masomo, lakini wazazi pia wawajulishe. Sio wote ambao wanakuwa na akili hiyo, sio wote, lakini wapo wengine. Hiyo ndo sababu hana kitu anachokifanya ndani yake. Unajua, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye yupo tu, yani yupo tu, hana anachokifanya. Kwa hivyo hii ni changamoto.
Sasa ukijaribu kuangalia matatizo ya vijana karibia yanafanana barani Afrika kote kama si dunia nzima kwa ujumla. Matukio ambayo yalijiri Oktoba 29 na kuendelea yana mshabihiano fulani na kitu ambacho kimewahi kutokea nchini Kenya. Kwa vijana ambao wanapambana ili pengine kuepuka huu ulaghai, kijana anapambana, fursa anaziona. Kwa mtazamo wako wewe unafikiri haya mataifa ya Afrika ikiwemo Tanzania vile vile, hata tuongelee Tanzania, mifumo inatoa sapoti kwa kiasi gani kijana kusonga mbele kwa mtazamo wako wewe?
Kwanza kuna mambo fulani ya kuangalia hapo ya msingi kwa mambo yaliyotokea hiyo Oktoba 29. Yako mambo mengi ambayo kiuhalisia yametufundisha vijana, lakini pia yanafundisha kwa serikali kwamba vijana nao wana uwezo wa kuungana wakatetea hoja zao ambazo wanazo. Na umoja, mahali popote penye umoja kuna vitu vingi sana huwa vinatengenezwa, ujasiri. Ndio maana tunaona walikuwa na ujasiri hata wa kuweza kuandamana kudai zile haki ambazo walikuwa nazo. Kwa hivyo kitu ambacho naweza kusema cha kujifunza, malalamiko pia yasipuuzwe. Malalamiko unaposikia kwamba labda kuna hoja hizi hizi hizi, wakati mwingine zifanyiwe kazi mapema, kwa sababu watu wameamua kweli kweli, na wanawasiliana na wanazungumza, na kama nilivyosema mwanzo, changamoto zinafanana. Sasa kufanana huku kwa hizo changamoto zao, na wana uhakika kwamba serikali inao uwezo wa kuwasaidia. Sasa wanapoona iko tofauti inakuwa ngumu sana. Kwa mimi nilichokuwa na shauri kwamba wawe na utulivu. Wawe na utulivu kwa yaliyotokea. Hakuna ambaye hayakumgusa, kila mmoja amemgusa kwa nafasi yake. Na yapo mambo ya kujifunza, lakini yako mambo ambayo pia tunatakiwa kutoyafanya ili tuweze kuendelea mbele.